Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumatatu, juma la 9, tarehe 4 mwezi wa 6 2018. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kumaliza wiki iliyopita na tumuombe tena kwa mara nyingine awe nasi tunapoanza juma hili jipya, ili tuweze kutenda shughuli zetu zote za kiroho na kimwili vizuri kama anavyotaka yeye, na tuyakabidhi yote katika nguvu zake. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika barua ya pili ya Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 7, na injili inatoka Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Tafakari yangu kwa leo nitailenga kwenye somo la Injili. Ukipata muda na kuomba ujitahidi ulisome. Katika somo hili Yesu anatoa mfano mmoja. Anasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na shamba lake la mizabibu, akalitengeneza vizuri, akaweka ugo na akaweka mnara kama sehemu ya ulinzi, alafu akapangisha wakulima. Baada ya muda, akijua kwamba mavuno sasa ni tayari, akamtuma mtumwa wa kwanza ili aende kuwaona wale wakulima, kuona kama ataweza kupata sehemu ya mazao. Lakini wale wakulima wakampiga yule mtumwa ambaye alitumwa na mwenye shamba, wakamtoa nje ya shamba. Akamtuma mtumwa mwingine wa pili, na yeye wakamtia jeraha za kichwa, wakamfukuza akaondoka zake. Na mwingine hali kadhalika aliyetumwa wakamtenda vibaya. Ila mwishoni akaamua kumtuma mwanawe wa pekee, akifikiri kwamba watamstahi kwa sababu ni mtoto wake. Lakini wale wakulima walipomuona wakajua kwamba huyu atakuwa ni mrithi, kwa wakafanya shauri kumua ili waweze kurithi shamba lile. Inatufundisha nini? Huu mfano Yesu aliutoa kwa wale waliokuwa wanamsikiliza, hasa waliokuwa wanampinga, Mafarisayo na watu wengine. Yesu alitaka kuwaonesha na kuwakumbusha kwamba tangu manabii walipotumwa na wajumbe mbalimbali wa Mungu walikuwa hawapokelewi na wao, na ndiyo maana manabii wengi walitendewa vibaya, hata viongozi mbalimbali waliokuwa wanatumwa na Mwenyezi Mungu hawakupokelewa na wao. Na hicho kitu kiliwauma sana wale Mafarisayo na Masadukayo waliokuwa wanamsikiliza. Sisi tujiulize katika maisha yetu ya kila siku, hali yetu ikoje? Tunaweza tukawalaumu wale Wayahudi waliokuwa wapokei wajumbe wa Mungu kama manabii na kadhalika, lakini sisi pia katika maisha yetu tujiulize, ni kwa kiasi gani tunapokea maongozi ya Mungu katika maisha yetu? Ni kwa kiasi gani tunazifuata amri za Mwenyezi Mungu? Ni kwa kiasi gani tunaonesha upendo? Kwa kiasi gani tunatenda matendo ya huruma? Na ni kwa kiasi gani tunaishi Injili? Kama tunafanya vizuri hivyo nilivyovitaja, maana yake ni kitu kizuri na tuongeze juhudi. Lakini kama hatufanyi hivyo, tunaenda kinyume, na hasa tunapotenda dhambi na kwenda kinyume na maongozi ya Mwenyezi Mungu, maana yake hatutofautiana hao Masadukayo au Mafarisayo ambao walikuwa wanampinga Yesu na vile vile ambao hawakupokea wajumbe wake. Kumbe kila mmoja tujitafakari maishani mwetu na kujiangalia katika undani wetu, maisha yangu yakoje? Mahusiano yangu na Mwenyezi Mungu yakoje? Mahusiano yangu na wenzangu yakoje? Kama ni mazuri, mshukuru Mwenyezi Mungu na zidi kuyaboresha zaidi. Na tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha pale ambapo hatukuweza kuwapokea vizuri wajumbe wa Mungu, hata neno la Mungu ambapo hatukuweza kulipokea vizuri na kuliishi katika maisha yetu. Tuombe huruma ya Mungu na tuombe msamaha wa Mungu. Nikutakie wiki njema inayoanza, na Mungu azibariki kazi zote zako nzuri unazozifanya na malengo yako mazuri uliyojipangia. Mungu ayapatie baraka. Baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.